Hapa ni nyumbani kwa kijana ama kwao na kijana Meshack Daudi aliyekuwa na umri wa miaka 20 ambaye ni mhitimu wa kidato cha sita na tayari matokeo yalitoka na akawa amefanikiwa kupata division 1 katika masomo yake ya form 6. Na mauti amempata hapo jana kwa madai kuwa ni miongoni mwa watu walio inasemekana walipigwa risasi na hali iliyopelekea kusababisha umauti wake. Hapa pembeni yangu ni mama mzazi wa kijana Meshack. At least tunafahamu ana hali ngumu, lakini walau tumsikie kidogo akizungumza. Mama, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Lazaro.
Ndio. Kijana aliyefariki ni mwanao wangapi?
Ni mwanangu wa pili.
Mwanao wa pili. Sawa. Nini ambacho unakikumbuka mara ya mwisho ulizungumza na mwanao kabla ya kupatwa na umauti?
Mwanangu alikuwa ananifyatulia tofali. Hizo mnaziona ziko hapo nje. Akawa ameondoka akaniambia niandae chakula. Aliniacha naandaa chakula. Akasema mama, andaa chakula nitarudi kula. Baadaye nikafatwa na binti moja tunasali naye kanisani. Akiniambia mama Meshack amepigwa risasi. Kwa sikuingia hata ndani, alinikutia nje. Nikaenda mpaka kwenye tukio, nikakutana nao wamembeba mwanangu kwenye toroli. Baada ya hapo wakawa wamemuingiza kwenye dispensary hapo. Kako kwa hospitali hapo kwa Dr. Kurwa. Hakuweza kupata huduma yoyote, tukawa tumeenda Mkura. Basi tumeenda Mkura, wamefika wamepima, akakutwa tayari kwa sababu ya kuvuja damu nyingi, kutwa tayari ameshafariki.
Pole sana mama.
Sikuweza kuongea naye tena.
Kuweza kuzungumza naye. Lakini kwa ujumla wewe ndio mama ambaye unahusika na malezi. Kijana Meshack alikuwa ni kijana wa aina gani pengine?
Mwanangu alikuwa ni kijana wa watu, kila mtu alimwona kama ndugu yake.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na maendeleo yake shuleni alikuwaje?
Mwanangu shuleni alikuwa anaendelea vizuri, amemaliza form 6 akapata division 1 ya 7 ya kwenda chuo.
Mazuri mazuri jamani, unaweza kupata rais maskini.
Sasa alikuwa anategemea kwenda chuo.
Wahalifu hawatafutwi, wanaua wasio na hatia.
Tulikuwa tukisubiri majibu yake kutoka chuo kwamba ataenda chuo gani, alikuwa ameshatuma maombi yake.
Kwa nini wasitafute wahalifu?
Kitu gani ambacho unakisema kama mama mzazi ambaye umepoteza kijana wako?
Mimi ninachosema, nawaomba tu wananchi wasio wanajichukulia sheria mkononi, kwa sababu wasingeandamana mwanangu yasingempata mauti. Mimi ninalaumu maandamano. Wasingeandamana mwanangu ningekuwa naye. Walioandamana wamesababisha haya yote. Kwa naiomba jamii nyie kama waandishi wa habari muwashauri watu wasifanye maandamano, maana maandamano ni vita. Hauwezi, unapoenda vitani huwezi ukajua kwamba utarudi hai. Maana maandamano ni kupigana. Hawakuweza kusikiliza, kutulizwa. Kwa hiyo sababu ya maandamano, ninalia ninasema tu kwamba yule aliyeanzisha maandamano amemsababishia mwanangu umauti. Aliyeanzisha maandamano.
Pole sana mama.
Asante.